Hello, mambo vipi? Naitwa Navigator Chinduli. Tunaendelea na series yetu ya kuitembelea Dar es Salaam, mitaa na wilaya za jiji la Dar es Salaam. Na leo bwana, kama ilivyoada, leo niko zangu maeneo ya Mbezi Shule huku nikiwa naelekea njia panda ya Goba. So ungana nami mpaka mwisho tuweze kuona mambo gani ambayo yanapatikana maeneo haya. Hichi kituo nilichopo ni Mbezi Shule, kama unavyoweza kuona kwa huku ni Mbezi Shule. So ungana nami mpaka mwisho tuweze kuona mambo gani ambayo yanapatikana katika maeneo haya hapa ya njia panda ya Goba. Ya leo nimeamua nikulete maeneo haya ili uweze kujionea. Kwa pale hivi jengo lile ni Shamo Tower. Ya. So drop your comment hapo. Unayajuaje maeneo haya ya Mbezi Shule na njia panda ya Goba kwa ujumla? Ya, nami nitasoma comment yako bila shida yoyote ile. Ya. Ehe, leo hali ya hewa kidogo imekuwa ya mvua mvua katika jiji la Dar es Salaam, lakini haitukwamishi chochote. Barabara hii ukinyoosha kule mbele, kwa kule mbele ni Tegeta mpaka Bagamoyo, lakini huku hapa ndio njia panda ya Goba. Yeah. So Masana na Goba. Yeah, so tuendelee ku explore in details maeneo haya tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana huku. Yeah. Ni miongoni mwa mitaa ambayo ya watu ambao wamejipata so far. So twende tukaone hapa ni mambo gani ambayo yanapatikana huku. Yeah. Faza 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 Goba. Hii. Yeah. Yeah, so twenzetu tuweze kuona maeneo haya hapa yanaitwa Masana au Mbezi Shule. Aha. So leo tuko mitaa hii hapa kuweza ku explore in details mambo gani ambayo yanapatikana huku. Yaani miongoni mwa mitaa ambayo inasemekana wanaishi watu waliojipata. So wewe unaweza ukanidrop pia comment yako hapo chini, ukasubscribe, ukalike, ukacomment na kushare ili tuweze kujua kama ni kweli au uongo. Yeah. Na hivi ndivyo inavyoonekana 2025. Aha. Yep. Twenzetu tuweze kuona mambo gani ambayo yanapatikana huku maeneo ya Masana. Yeah. Lakini pia kama wewe unaishi mitaa hii, basi niandikie hapo chini kwenye comment ili tuweze kujua experience za mitaa hii, kwa sababu mimi mwenyewe mgeni huku sijui mambo ya vyumba vipoje, gharama za maisha zipoje. Ya comment hapo chini ili tuweze kuona. Yeah. Pia mitaa hii hapa inapatikana college, hospitali na college ya Masana. Hii hapa nyuma unavyoweza kuiona. Yeah, so ni maeneo ambayo ni strategic, lakini hii ni barabara ya msikitini. Yeah, kitu nilichoki notice mpaka sasa hivi hapa nilipofika ni kwamba maeneo haya hapa yamejengwa kwa mitaa pia imepangiliwa. Yeah, haijajengwa tu vyovyote. So ni jambo zuri sana, mipango miji ikizingatiwa, basi maeneo mengi yatakuwa yanafikika kirahisi na huduma za kijamii zitakuwa zinafikika kirahisi, hasa tukijenga kwa kuzingatia mitaa, inakuwa ni jambo zuri sana. Yeah.
Hapo kwenye comment tuweze kuona mitaa hii wewe unaijuaje ya Mbezi Masana ambayo inasemekana ni mitaa ya kishua, miongoni mwa mitaa ya kishua inayopatikana Dar es Salaam. Yeah. Maoni yako yapoje? Ni kweli mitaa hii ni mitaa ya kishua au watu tu wanakuza? Leo mimi ndo niko huku. Yeah. Kuweza kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana huku. Uwanja wa comment ni wako, usisite kucomment, kulike na kushare. Tulikotoka ni kule chini kama unavyoweza kuona njia, barabara kubwa ya Ali Hassan Mwinyi au Bagamoyo Road, na hii ni njia panda ya Goba, ni njia ya kwenda Goba na maeneo mengine. So ni unyama sana tukiendelea kulidadavua jiji la Dar es Salaam. Yeah. Tukiendelea kulidadavua jiji la Dar es Salaam. Yeah. Mitaa, wilaya na vitongoji vyake. Ehe. Kutoka Kigamboni hadi huku nimetumia usafiri wa daladala na ni magari mawili ambapo nimepanda daladala kuanzia Kigamboni mpaka Kariakoo, then Kariakoo nikachukua daladala la Tegeta nikashuka Mbezi Shule. Kwa hiyo imenigharimu shilingi ngapi? 700, 800, 1500. Ya, kutoka Kigamboni hadi hapa imenigharimu 1500 kwa daladala lakini. Aha. Sijajua kwa usafiri mwingine gharama zake zinakuwaje. Na hii inaonyesha kwamba jiji la Dar es Salaam ni miongoni mwa majiji ambayo yapo affordable sana katika masuala ya transportation. So unaweza ukaona ni kilomita nyingi sana kutoka Kigamboni mpaka huku, lakini imenigharimu 1500 tu. So ni jambo zuri na la kuigwa na la kupigiwa mfano. Ya, kwa majiji lazima yawe affordable katika mambo ya usafiri wa umma. Ya, kwa hivyo ndio maana leo nimewiwa kuja kutembelea maeneo haya hapa ya Mbezi Masana, njia panda ya Goba, ili tuweze kuona sote inafananaje hii. Ya. Lakini usisite kudondosha comment zako, ungependa tuende katika mkoa gani sasa hivi, au ungependa tuende katika mtaa gani, ili tuweze kuonesha mengi yanayopatikana huko. Ya, usisite kuandika. Nami kadri nitakavyokuwa ninapata wasaa, basi nitakuwa nikitembelea huko. Ya, kwa sababu nahitaji kushowcase the beautiful of all cities and the towns in Tanzania. Yeah. Kwa hii ndo Masana. Aha. Hii hapa ndo Masana kama unavyoweza kuona, njia panda ya Goba. Yeah, Kofi Annan Street. Huu mtaa unaitwa Kofi Annan Street, huu hapa huu kuelekea huku. Yeah, so unaweza ukaona kibao hiki hapa, Kofi Annan Street. Kofi Annan huyu alikuwa ni moja kati ya viongozi wakubwa sana Umoja wa Mataifa, Kofi Annan. Yeah. Na hichi cheo chake kilikuwa kama hiki cha Antonio Guterres. If I'm not mistaken, unaweza ukanirekebisha hapo chini. Kama labda nitakuwa nimekosea na mambo mengine kama hayo, lakini I think alikuwa ni cheo kile cha Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. So ni mtu mkubwa sana. Na sasa amefariki. Amefariki, lakini bado watu wanamuenzi kwa kuipa mitaa jina lake. Yeah, hiyo ndio Mbezi Masana. This is Mbezi Masana. Yeah, so unaweza ukaona huu mtaa wa Ruvu. Aha, hiyo ndio Mbezi Masana na maeneo mengine kama haya. Yeah. At least mi ukiniambia ni grade, naweza nikasema Mbezi Masana ni middle income. Yeah. Sio richest neighborhood kama ambavyo inasemwa, lakini ni middle income, yani kwamba ni watu wa kipato cha kati. Yeah.
Cha juu sana, kwa sababu kama utakubaliana na mimi, ukiangalia video za Mbweni, video yangu ya Mbweni kule ndo tunaweza tukasema ni high income, watu wa high income wanaweza kuishi, lakini huku Masana huku tunaweza kusema ni middle tu, middle higher income. Aha. So unaweza ukaona, ila kitu nilichopenda ndo hicho, pamejengwa kwa mitaa kama unavyoweza kuona mitaa ikija ikipigwa barabara nzuri za lami itakuwa vizuri. Kwa mfano huu Isawerwa Street hapa. Aha, kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo zuri sana. Yeah. Labda na wewe maoni yako yapoje? Mimi naona hivyo, naona tu ni kwamba ni sehemu tu ya kawaida. Sio kusema high income zaidi. Ya, lakini tu ni sehemu ambayo ya watu wa middle income, middle higher income. Yeah. Kwangu mimi kutokana na maeneo ambayo nimetembea ambayo ya watu wa high income kama vile Mbweni, Oysterbay, ya Masaki. Kaangalia video zangu hapo chini unaweza ukajionea. Mitaa yote. Ya. Weria Street, huu mtaa unaitwa Weria Street. Ya, na maeneo mengine kama haya. Unaweza ukaona. Lakini hapa kadri ninavyozidi kwenda juu na kadri ninavyozidi kwenda napandisha kama unavyoweza kuona. Napandisha kutokana na muinuko. Maeneo haya hapa ni maeneo ya miinuko ya hapa na pale. Ya, so unaweza ukaona huku ndo bondeni nilikotoka, kule chini Ali Hassan Mwinyi Road, na huku hapa nikiwa napanda naelekea maeneo ya Goba. Yeah, so it is beautiful. Yeah, unaweza ukaona kumejengwa kwa mitaa. So tuendelee ku explore in details tuweze kuona mambo gani ambayo yanapatikana mitaa hii hapa. Yeah. Ya maeneo ya Masana ya kwenda ya Goba. Comment yako ni muhimu sana, like, share, subscribe ili tuzidi kuwa wengi zaidi. Niandikie ungependa twende wapi? Nami nitakupitisha huko. Lakini pia kuna daladala za Mloganzila Kawe, ukitaka kufika huku kiurahisi unaweza ukapanda. Ya, zinaenda Mloganzila kama hii hapa. Ya, so ngoja tuingie mtaa huu. Mtaa wa kanisani. Kanisa la Moravian. Ya. So hiyo ndo Masana. Niandikie kama unajua maeneo haya, basi mimi leo ndo niko huku kwenye maeneo ya Mbezi ya Masana. Ya. Hii barabara inaelekea kanisani, kanisa la Moravian. Mimi mwenyewe mgeni maeneo haya, so tuendelee kupotea tu pamoja. Cha msingi wewe niandikie chini hapo kwenye comment. Unajuaje maeneo haya? Ya, mimi leo ndo niko huku, kama ndo mitaa yako basi drop comment yako hapo nami nitaisoma bila shida yoyote ile. Yeah. Uzuri kama nilivyokuambia, maeneo mengi ya Dar es Salaam yanafikika kutokea sehemu yoyote ile ambayo utakuwa unaishi. Unaweza kufika kwa gharama nafuu. Kwa mfano mimi nimekwambia nimetokea Kigamboni, yeah. Na Kigamboni mpaka huku, hii ni wilaya nyingine. Nimevuka wilaya hapo mbili moja katikati. Hii ni wilaya ya tatu kutoka Kigamboni. So unaweza kaona nimetumia 1500. Kwa hiyo mfano wake ni kama kila wilaya nimeivuka kwa 500. Yeah, so ni rahisi kiasi gani, lakini hiyo ni kwa usafiri wa umma, daladala. Hiyo ni kwa daladala. Yeah, so sijajua kwa bajaji labda shingapi, Bolt, lakini kwa daladala ni 1500 mpaka nafika Pale shule. Yeah. Kwa hiyo ni jambo ambalo linapendeza kwa jiji kubwa kama Dar es Salaam kufikika kuwa na cheap fare. Yeah. Nauli kuwa rahisi sana. Hili ni jambo zuri ambalo linapendeza. Yeah, unaionaje wewe? Niandikie hapo chini. Maeneo haya ya Mbezi Masana, wewe unayaonaje? Yeah, nami nitapita na comment yako bila shida yoyote. Yeah. Hii mpaka wapi? Hii
Hiyo nena mpaka Goigi.
Goigi.
Eh.
Huku inaenda tena huku chini
Ukienda hivi unaona unarudi na hivi.
mpaka kule barabarani.
Eh.
Oh. So hiyo bado tuko maeneo haya ya Masana. Ni jambo zuri mno kuweza kutembea na kuiona mitaa ya jiji la Dar es Salaam, kuiona mitaa ya jiji la Dar es Salaam kwa upana wake. Yeah. So unaweza ukaona huku ndiko tulikotoka, kule njia panda ya Goba. Na huku tunaelekea Goigi ya na maeneo mengine. Unaionaje wewe mitaa hii? Kwa mbali inafanana na maeneo ya Makoka ya na maeneo kama hayo. So geographically Dar es Salaam mara nyingi inafanana fanana. Yeah. Unaweza ukaona. This is Dar es Salaam for you. Huku bwana, kuhusu vyumba sina uhakika, lakini haiwezi kuwa chini ya 70,000. Yeah, kwa sababu maeneo haya hapa ni maeneo ambayo yamekuwa yanasemwa kama ya watu ambao wamejipata, so haiwezi kuwa chini ya 70,000. Unaweza ukaona ya 5 star, barabara 5 star, na hapa chini kuna slope ya, so ni jambo zuri, jambo zuri unaweza ukaona. Lakini pia na wewe kama unajiweza unaweza ukafika ukanunua kiwanja na ukawa unaishi huko, na ukawa unaishi huko. Sio mbaya, sio mbaya. Hii slope hapa ni hatari, kama gari yako haina nguvu usije nayo. Hii slope hii sio poa, unaweza ukaona hii slope sio poa. Lakini twenzetu tuendelee kuona yanayopatikana huku mbele. Yeah. So fundi. Yeah. So this is Dar es Salaam ambayo you never see on TV. Hautokuja ukae uione kwenye television. Mimi ndo nakuletea hapa leo. Yeah. Unaweza ukaona. Unaweza ukaona. Huu ni mlima mpaka kule. Yeah. Unaweza ukaona mwenyewe. Haya ni mazoezi tosha kutembea kwenye milima kama hii. Ni mazoezi tosha kabisa. Maana sio poa. Mwenyewe unaweza ukasikia hapo jinsi gani pikipiki inavyolalamika. Ya maeneo haya hapa ya Mbezi Masana. Goigi, hii ni barabara ya kuelekea Goigi kwa mujibu wa yule dogo ambaye ametuelekeza. Kule ndiko ambako nimetokea. Yeah. So unaweza ukaona kutoka kule juu mpaka huku. Of course huku ni mitaa Ya watu ambao wamejipata kama nilivyokuambia, lakini siwezi kusema ni ya kishua. Ya, ukilinganisha na mitaa ile ya kishua, sema tu watu waliojipata wanaishi huko. Yeah. So this is Dar es Salaam. You will never see on TV. You will never see on TV. Yeah. Unaweza ukaona huku tumetoka huku kote huku mpaka huku. Yeah. So safi sana. Niandikie wewe unayaonaje maeneo haya? Unaonaje? Mimi naona ni maeneo ambayo yametulia sana. Yeah, na yanafaa kwa watu ambao hawapendi vurugu vurugu kuja kuishi. Yeah. Lakini huku probably gharama ya maisha itakuwa juu sana kutokana na jinsi maeneo ambayo yanaonekana. Kwa hivyo kama wewe umezamilia kuja kuishi huku, you're supposed to be prepared. Yeah. Kwa jinsi kunavyoonekana ni sehemu ambayo gharama ya maisha iko juu sana. So niandikie hapo chini, mimi nasubiri comment zenu tuweze kuona ungependa tuende wapi Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, tuboreshe nini katika video zetu. Mimi nasoma comment zenu na nazifanyia kazi na nitazidi kuleta vitu vizuri zaidi ili mzidi kufurahi. Ya, kwa sababu hiyo ndo kazi yangu na lengo langu ni kuimaliza Tanzania yote. So tunaanza na Dar es Salaam kuimega, mtaa kwa mtaa, wilaya kwa wilaya, mpaka tuweze kuhitimisha. Yeah, so niandikie hapo chini ili tuweze kuona sehemu gani unatamani tuende, ambayo bado hatujaenda. Kuna sehemu zingine nimeshaenda, unaweza ukapita chini ukaangalia kwenye video za chini mitaa hiyo inafananaje. Yeah. Leo niko maeneo haya huku ya Mbezi Masana, tukija ku explore in details kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana huku. Yeah, so kama na wewe hii ndio mitaa yako, basi like, comment, share, niambie unakaa mitaa gani tuweze kufika, au niambie kama nimepita. Yeah, ili tuweze kuona kunafananaje. Na pia kama umetazama video hii mpaka hapa, niandikie, je, ni kweli huku ni richest neighborhood, ni miongoni mwa richest neighborhood ambazo hazisemwi au bado? Niandikie hapo chini pia vile vile. Yeah. Niandikie hapo chini nami nitapita na comment yako bila shida yoyote ile. Yeah. Kitu kikubwa ambacho mimi nawaambia nilichokipenda ni kuwa mitaa hii hapa imejengwa kwa neighborhood hii huku imejengwa kwa mitaa, so kusababisha kwamba nyumba zimepangika. Yeah. Hiyo tunaweza tukaipa eco. Yeah. Kwa hiyo na neighborhood zingine pia tujitahidi kujenga kwa mitaa ili huduma za kijamii ziweze kufika kwa wepesi zaidi. Yeah. So this is Masana for you. Yeah. Unaweza ukaona huku ndiko tulikotoka. Yeah. Unyama sana hii neighborhood. Na hapa ndo tulipo. Yeah. Unaweza ukaona jinsi gani watu wa middle incomes wanakojificha. Yeah. Hii barabara ukinyosha moja kwa moja unaenda kutokea chini kule, kama unaweza kuona kwa mbali ni bahari ya Hindi. Yeah, so ukija ukapata plot huku, maana yake wewe uko Mbezi Beach. Yeah. Uko Mbezi Beach kabisa. So jitahidi kupambana kutafuta hela ili uweze kuja kuishi Mbezi Beach. So naitwa Navigator Chinduli. Leo nilikuwa maeneo haya hapa ya Mbezi Masana.
Niandikie kwenye comment umeionaje? Je, ni richest neighborhood au bado? Nami nitapita na comment yako. Hadi wakati mwingine, hala.